Vijana wenzangu na Watanzania wote, njooni tusemezane, maana sijui ni kucheka au tufanyeje. Leo wakati rais anatoa hotuba, nchi nzima tulikuwa attentive kwa sababu tulikuwa tunasubiria ni lini rais atakuja kuzungumzia jambo ambalo limetusibu kama taifa, na tulikuwa tunasubiria ataongea nini. Lakini niwakumbushe kwamba hata wale ambao walikuwa wanasema wamtambui kama rais leo walikuwa wanamsikiliza, na mkitaka kujua hili kwamba walikuwa wanamsikiliza, katikati ya hotuba nzuri iliyokuwa inatoa majibu ya maswali yetu, inatoa matumaini kwenye masononeko yetu, watu wameshindwa kuvumilia hata hotuba iishe tu ili watoe mitazamo yao, wakaanza kutoa mitazamo kabla ya hotuba kuisha. Jambo la kwanza walokuja nalo mpaka sasa hivi wanaimba tukatae maridhiano, tukatae maridhiano. Unabaki unajiuliza, hawa si ndio ambao mwanzoni walikuwa wanatengeneza posti za kejeli kwamba serikali hata haija apologize, serikali hata haijatoa lolote kuonyesha kwamba linatambua yaliyotokea. Leo anasimama mama, na tunajua kwenye mila zetu wa Afrika tunaambiwaga mkubwa hakosei. Mama leo amefanya jambo ambalo ninaamini Gen Z wengi huwa tunatamani kuliona hata kwa wazazi wetu. Wapo wazazi ambao wanatuumiza kwenye hiyo hiyo kututakia mema, na hawajawahi kukiri kwamba kwenye hili mwanangu.